Pengine tufahamu kwanza hali hii ya unene kupitiliza. Tunaitafsiri kama ugonjwa ama ni hali tu ambayo inaweza ikamkuta mtu?
Kuna baadhi ya sehemu ambapo tayari wameanza kuitafsiri kama ugonjwa. Na hii inatokana na ukweli kwamba unene uliokithiri au uliopitiliza unasababisha magonjwa mengi, hususan magonjwa yasiyoambukiza. Sasa kuna baadhi ya nchi ambazo tayari wameuweka unene uliopitiliza ambao tunasema obesity kwenye kundi la ugonjwa. Yes.
Lakini kwa kitaalamu nayo tunaweza tukasema hivyo.
Kitaalamu tunaweza tukasema hivyo kwa sababu tayari mtu anapokuwa katika hiyo hali anakuwa ameongeza uwezekano wa kupata magonjwa, na tayari pia anakuwa na dalili fulani ambazo mtu hawezi kujua, lakini ni dalili za ugonjwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa kwamba unene uliokithiri au unene uliopitiliza unaweza ukawekwa katika kundi la ugonjwa.
Na ni katika hatua gani ambayo tunaweza sasa tukasema huyu amefikia katika sehemu ya unene uliopitiliza?
Kipimo kirahisi kabisa ni uwiano wa uzito pamoja na urefu, kwa sababu inafahamika kabisa kwamba kadri urefu wa mtu unavyoongezeka uzito unaongezeka, ambao hilo lina tatizo. Lakini sasa kuna uwiano kwa urefu fulani mtu anatakiwa na uzito fulani.
Ndio.
Sasa ule uwiano unapokuwa umezidi ndio tunasema unene uliopitiliza. Na kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni uwiano ambao unazidi 25. Ukifanya mahesabu ukaangalia uzito wa mtu pamoja na urefu wake, ukafanya mahesabu ya uwiano huo, ukikuta iko 25 kwenda chini, manake huyu mtu hana matatizo yoyote, yuko sawa. Ikiwa kati ya 25 mpaka 29 au 25 mpaka 30, huyu tunasema ana uzito ambao umezidi. Lakini ikizidi 30 sasa anakuwa na unene uliopitiliza. Kwa hiyo kitu kikubwa ni uwiano kati ya uzito wa mtu pamoja na urefu wake.
Kwa hata kama anaonekana ni mnene, lakini kama kuna huo uwiano hatuwezi kumweka kwenye kundi la mtu mwenye unene uliopitiliza.
Anaweza kawa anaonekana.
Kuna wengine wanasema wao ni anajiita kibonge mwepesi.
Sasa ukifanya yale mahesabu kwa njia ya haraka haraka, ukikuta kwamba inazidi 25 au tuseme inazidi 30, maana yake ni kwamba tayari huyu ana unene uliopitiliza. Lakini kuna mambo mengi hapo. Kwa mfano naweza nikakupa mfano wa watu ambao labda ni bodybuilders ambao ukiwaweka katika mahesabu wataonekana wana unene uliopitiliza, lakini ukweli ni kwamba yeye hana mafuta mengi. Kwa hiyo hilo sio tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi zaidi hapo kwenye tunapoongelea unene uliopitiliza. Kuna watu pia ambao ukimwangalia muonekano anaonekana ni mwembamba.
Yeah.
Lakini ukija ukaangalia kiwango cha mafuta katika mwili ambalo hilo ndo tatizo, unakuta kwamba kimezidi. Kwa hiyo ukimweka katika mahesabu anaweza akaonekana hana unene uliopitiliza, lakini ile kuwa na mafuta mengi kupitiliza inakuwa ni tatizo.